Joseph Roman Selasini atafuatiwa na Mheshimiwa Anna Kilango Malecela. Mheshimiwa Agustino Manyanda Masele ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi, na kama ilivyo ada nachukua nafasi hii kumpa pole Spika wa Bunge na wabunge wenzangu kwa vifo hivi ambavyo vimetufika katika wiki moja hii iliyopita. Namwomba Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema awape furaha ya milele na mwanga wa milele waangazie wenzetu. Lakini nampa pole Waziri Mkuu na timu yake kwa jinsi ambavyo wanaongoza hili janga ambalo limetupata. Yanaweza akawepo mapungufu, lakini wenzetu wako kazini, lazima tuwatie moyo ili waweze kuendelea kazi yao vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, kanuni ya Bunge ya namba 146 kanuni ndogo ya kwanza inaeleza kwamba wajibu namba 1 wa mbunge ni kuhudhuria vikao vya bunge na kamati za bunge. Lakini kanuni ya 4 na kanuni ya 5, kanuni ndogo ya 4 na ya 5 inaeleza kwamba mbunge akiwa na udhuru ni lazima apate ruhusa ya spika. Na hiyo spika na hiyo ruhusa aipate katika ofisi ya bunge Dodoma au ofisi ya bunge Dar es Salaam. Sasa Mheshimiwa Spika, mimi niko hapa kwa sababu sina ruhusa na niko hapa kwa sababu naujua wajibu wangu. Mheshimiwa Spika, ni kweli tuko na matatizo, lakini sisi tuna nafasi kwenye kamati ya uongozi ya bunge, tuna nafasi kwenye tume ya utumishi ya bunge, tuna nafasi kwenye tume ya kanuni ya bunge, ambapo hoja yoyote inapita alafu inaletwa hapa. Baada ya hapa tukishindana hapa ndio tunaweza tukachukua uamuzi. Lakini hapa hakuna hoja ambayo imekwisha kufika ikajadiliwa tukashindwana alafu tukachukua hatua. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na hayo yote ni kwamba hoja ikijadiliwa hapa lazima itoke serikalini. Mimi ushauri wangu ambao ningeweza nikatoa, Mheshimiwa Naibu Spika, serikali tuletee hoja hapa namna ambavyo hili janga lilivyo, au ituletee hoja hapa kutuambia wenzetu kilichowaondolea uhai wao ni kitu hiki kwa namna hii na hii na hii. Lakini mpaka sasa hivi Mheshimiwa Spika, hivi mimi nikifika pale Rombo nikiulizwa, ehe, tuambie hali ikoje, nitasema nini? Au nikiambia he, wenzako walikufa kwa corona, nitasema nini? Nitakuwa napiga majungu tu, kwa sababu kwa uhakika kabisa, kwa uhalisia, hakuna mbunge anaweza akasimama hapa akasema marehemu fulani mbunge mwenzetu alikufa kwa kitu hiki. Nani asimame? Spika hajatuambia. Lakini mambo yanaendelea tu ya majungu majungu kwenye mtandao na nini na nini. Sasa mimi sio sehemu. Pamoja na hayo, Mheshimiwa Spika, niseme na hiki mimi nataka kieleweke. Ukisha kuwa parliamentary party, chama kikisha kuwa ni chama cha kibunge kiko ndani ya bunge, ni sehemu ya serikali, na kwa sababu hiyo ni lazima chama kijadiliane na serikali. Kujadiliana na serikali hakuwezi kuwa usaliti hata siku moja, hata siku moja. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi ninachosema, hili ni bunge, ni mkutano wa mwisho wa bunge la 11. Kama kuna haja bunge hili lihitimishwe kabla ya muda wake wa kisheria, huko pia utaratibu tunaweza tukamwomba Mheshimiwa Rais kwa kutumia kanuni ya 30 kwamba mheshimiwa airisha bunge mapema, lakini sio sisi tutaki kutoka kabla ya wakati bila utaratibu kufanyika. Yote haya yako kwenye kanuni na kanuni zinaweza zikatumika tu kufanya kazi. Vinginevyo, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niseme na niombe kwa nguvu zangu zote, Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, TARURA ina ufinyu wa pesa, na hili ndilo watu wa Rombo wamenituma. Bajeti ya TARURA Rombo ni milioni 700 tu, barabara zote zimevunjika na mvua zilizonyesha. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, naomba kama TARURA inaweza mkakaa na TANROADS, vyote hivi ni vyombo vyetu, Mkaona namna ambavyo TARURA itakavyoongezewa fedha ili uweze kurekebisha barabara ambazo zimevunjika nchi nzima na wala sio Rombo peke yake. Vivuko vimevunjika, madaraja yamevunjika na kadhalika na kadhalika. Mheshimiwa Waziri, jambo lingine ambalo ningependa kukuomba, na hili limezungumzwa mara nyingi, miaka yote nazungumza, Rombo kuna mwingiliano mkubwa wa mitandao kati ya mitandao yetu na Kenya, na hiyo ya Kenya ikija inakwenda kwenye roaming. Kwa hiyo wananchi wanaibiwa sana pesa zao. Nimelisema 2011, 2012 na mpaka sasa hivi naendelea tu kulisema. Mheshimiwa Waziri, angalieni namna ya kutatua hili tatizo. Nimeshaongea na naibu wako mara nyingi, kaniambia kuna ujeuri unaofanyika kwa wenzetu huko Kenya. Sasa angalia namna ya kurekebisha. Jambo lingine mheshimiwa, miaka ambayo Mzee Ndesamburo alikuwa hapa bungeni, marehemu Mzee Ndesamburo alizungumza sana kuhusu reli ya Moshi na akaomba ile reli ifufuliwe iende mpaka Arusha mpaka Voi. Mwaka huu nimeona treni imeleta watu Moshi. Ni jambo zuri, ingawaje Mheshimiwa Waziri, fanyeni jitihada kurekebisha, kwa sababu kuna maeneo mengine mataruma yameharibika, mataruma hayapo na kadhalika na kadhalika. Itatusaidia sana. Mheshimiwa Naibu Spika, nimesikia kengele, ninakushukuru sana na nawatakia kila la heri.
Asante sana Mheshimiwa Selasini. Nilikuwa nimeshamtaja Mheshimiwa Anna Kilango Malecela, atafuatiwa na Mheshimiwa Agustino Manyanda Masele. Mheshimiwa Joseph George Kakunda ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwa kukushukuru sana kupata nafasi ya kuzungumza leo ndani ya bunge lako. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kwa unyenyekevu mkubwa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini nichukue nafasi hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mambo yote anayoyafanya, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, lakini nisisahau kabisa kuipongeza Baraza la Mawaziri, wanafanya kazi kwa jitihada sana.